Mtazamaji, uhali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Asubuhi. Ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2017, tunakutana tena katika kipindi hiki mahususi ambapo kinakuwa na sehemu muhimu ikiwemo sehemu ya yasemavyo magazeti ambapo Joel Mwamuzi alikuwa hapa kukujuza zile taarifa mbalimbali zilizojitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Sehemu nyingine ni Jahala, hapa inahusisha mazungumzo na wageni tunaowaalika na mada mbalimbali ambazo tunaziandaa. Basi leo katika Jahala ninaye hapa Serapia Mgembe, yeye ni mtendaji mkuu wa MKURABITA kwa maana ya mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge kwa biashara kwa wanyonge Tanzania. Nafikiri yeye mwenyewe yupo hapa ataifafanua vizuri zaidi. Lakini kikubwa tutaangalia tu majukumu ya MKURABITA na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na MKURABITA. Karibu sana mama.
Asante sana.
Tunazungumzia MKUKUTA. Ni vyema kwanza tukaanza kufahamu mzizi au kuanzishwa kwake. Inasemekana ni 2004, lakini lengo hasa la kuanzishwa kwa MKURABITA ilikuwa ni nini?
Asante sana. MKURABITA kama ulivyokuwa unajaribu kueleza kwamba ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, ni chombo cha serikali. Ni chombo ambacho serikali ya awamu ya tatu ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndiye aliyeanzisha chombo hiki, na nia ya kuanzisha chombo hiki ni kuwahudumia wanyonge. Wanyonge hawa ni watu gani? Wanyonge hawa ni wale wanaomiliki rasilimali ardhi, wanaoendesha biashara lakini ambazo ziko nje ya mfumo wa sheria. Nje ya mfumo wa sheria kwa maana ya kwamba kama ni ardhi ambayo haijapimwa iwe vijijini au mijini, na kwa vile haijapimwa inakuwa haina hati ya umiliki. Na kwa vile haina hati ya umiliki, ardhi ile inatumika tu kwa kulima, kupata mazao. Kama ni nyumba inatumika kwa kulala, haitumiki katika kuongeza utajiri, katika kukuza uchumi wa ule mwananchi mmoja mmoja. Ndio sababu wakaonekana kwamba hawa watu ni wanyonge. Na kwa upande wa biashara, biashara za wanyonge ni zile biashara ambazo hazikidhi vigezo vya kisheria. Na vigezo vya kisheria ambavyo tunavizungumzia ni kutokuwa na leseni, ni kutosajili BRELA, ni kutokuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Lakini MKURABITA ilikwenda mbali kwa upande wa biashara, pamoja na vitu hivyo vitatu ambavyo tunavijua ni vya kawaida kwamba mtu kama hana hivyo vitu vitatu basi hatambuliki kisheria. Tulienda mbali kidogo kwa sababu Mheshimiwa Rais Mkapa wakati anaanzisha hili alisema kwamba anataka watu wafanye biashara zinazokuwa. Napenda kurudia maneno, anataka watu waache kufanya biashara za kuganga njaa.
Yeah.
Biashara za kuganga njaa ni zile za mkononi, mdomoni, kesho ukija ile biashara haipo tena.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema biashara ambazo sio za kuganga njaa ni zile biashara ambazo yule mmiliki wa biashara anajitofautisha yeye na biashara yake. Kwa hiyo biashara inaposonga mbele, hasemi nimeshasonga mbele sana, mimi nakula mimi kama mmiliki wa biashara, maana ile biashara itakufa.
Yeah.
Lakini pia yule mmiliki wa biashara anatakiwa awe amehakikisha kwamba amefungua akaunti ya biashara ili yale mapato ya biashara yaweze kwenda benki mara moja.
Yeah.
Hii itafanya biashara yake iweze kukua.
Yeah.
Lakini la tatu kubwa sana ambalo wafanyabiashara wadogo wadogo mara nyingi hawafanyi ni kutotunza vitabu vya mahesabu, kutotunza rekodi za biashara yake.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo yake wakati wote akitaka kujipima anaendeleaje, hawezi kufanya hivyo kwa sababu hana records. Kwa hiyo hivi vitu vyote sita hivyo vimefanya ionekane kwamba kuna watu wanyonge hawakidhi taratibu za kisheria kwenye soko linalokuwa. Kwa hiyo wanatakiwa warasimishwe, watolewe kule waliko, warudi kwenye uchumi rasmi ili waweze kukua.
Yeah. Na katika kuandaa mchakato wa utekelezaji wa MKURABITA, serikali ilitumia utaalamu wa mchumi nguli duniani Hernando, na kuna wataalamu pia ambao walitumia awamu nne, na sasa tunataka kufahamu sasa katika awamu ya kwanza ilikuwa inahusika na nini mpaka awamu ya nne, tukianza na ya kwanza.
Sawa kabisa. Kwanza nikubaliane nawe kwamba kweli serikali iliamua kumtumia huyu mchumi nguli duniani Hernando de Soto wa Lima kule Peru.
Yeah.
Yeye ana kampuni yake ambayo inaitwa Institute of Liberty and Democracy, ILD. Hii institute yake ina wataalamu wa kutosha na walitumika wao kuja huku kuangalia tunafanyaje, tunatekeleza vipi hii ajenda ambayo serikali inataka itekelezwe. Kwa hiyo ni wao ambao walishauri serikali kwamba hii ifanyike katika awamu nne. Awamu ya kwanza ilikuwa ni awamu ya utafiti au awamu ya tathmini.
Kama neno linavyosema kwamba kufanya tathmini, kujua ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo wale walisema ili serikali iweze kufanya maamuzi sahihi lazima ijue ukubwa wa tatizo. Na kujua ukubwa wa tatizo kwa namna gani? Wanasema size kubwa namna gani, lakini hii kitu size hii ina thamani gani kifedha? Kwa sababu size inaweza kaa kubwa lakini kumbe thamani yake kifedha ni ndogo sana. Kwa hiyo wakasema tujue hivyo, na hiyo ikawa imefanyika kuanzia Novemba 2004 ikakamilika Oktoba 2005. Na hiyo ni awamu ya kwanza.
Yeah.
Lakini ilichogundua sasa ile awamu ya kwanza ikasema kwamba hali ni ngumu, kwa sababu inaonekana nchi inaendeshwa katika mifumo miwili inayokwenda sambamba.
Yeah.
Mfumo ule ambao watu wanaendesha biashara, wanamiliki rasilimali nje ya mfumo ambao sio rasmi, ambao ndio umebeba watu wengi sana, na mfumo mmoja huu wa kisheria ambao umebeba watu wachache sana. Wakasema hiyo ni hali ya kwanza, lakini saizi yake ni kwamba ardhi ambayo haijarasimishwa kwa asilimia ni asilimia 89. Kwa hiyo maana yake ni asilimia 11 tu ndio ambazo zimerasimishwa. Na kwa upande wa biashara, kwa vigezo ambavyo nimevieleza pale mwanzoni, ilionekana asilimia 98 watu wanaenda tu na biashara hivyo hivyo kimkanda mkanda. Kwa hiyo asilimia 2 tu ambazo zimerasimishwa. Wakasema hali ni mbaya sana in terms of asilimia. Lakini wanasema asilimia hii hebu tuiweke kwenye fedha. Zile rasilimali ambazo ziko nje, zile biashara ambazo ziko nje, hivi thamani yake kwa ujumla yake iko namna gani? Wakasema thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 29.3.
Yeah.
Sasa unaweza ukapiga mahesabu hapo kwa shilingi yetu ni pesa kiasi gani? Bilioni 29.3. Sasa wakasema kwa kweli tatizo ni kubwa, ikabidi waishauri serikali kwamba tatizo ni kubwa, lakini serikali ikajiuliza ni kwa sababu gani? Kwa nini kuwe na tatizo kubwa hivi? Mtaalamu akaeleza jinsi utafiti ulivyofanyika. Akasema kwamba bwana, sababu kubwa ni kwamba taratibu zetu si rafiki sana kumfanya mtu anayemiliki rasilimali ardhi aje kurasimisha, kufanya mtu anayemiliki biashara asikie, akimbie, aseme kuna umuhimu wa kurasimisha, akakimbia kufanya hivyo.
Yeah.
Ya, taratibu si rafiki. Kwa hiyo wakasema tuingie sasa hatua ya pili ambayo itarekebisha haya matatizo.
Yeah. Yeah.
Hatua ya pili ambayo ilianza Januari 2006 iliitwa hatua ya mapendekezo ya maboresho, maandalizi ya mapendekezo ya maboresho, kuandaa maboresho ambayo yataangalia hizi kasoro kasoro zote zilizoonekana katika hatua ya kwanza.
Yeah.
Na hatua hiyo sasa mwanzoni utaratibu uliwekwa kwamba yule mchumi nguli aendelee kufanya hiyo hatua, lakini baadaye serikali ilikaa chini na sisi tuliokuwepo Mkurabita tulikaa chini tukasema tukiacha huyu mtaalamu afanye yote, anaweza akajikuta anapendekeza vitu ambavyo tayari kule serikalini vinafanywa kazi, kwa sababu havijui, amejifungia anafanya kazi, atapendekeza ambavyo vimeshafanywa kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukasema tuunde kitu kinaitwa Local Reform Design Team. Kwa hiyo tukaunda timu ambayo tulipata watu kutoka wizarani, wizara za sekta, kutoka Zanzibar kulikuwa na watu wawili, timu ya watu 6 ambao wao yule mchumi nguli alikuwa sasa anafuatilia kuhakikisha kwamba wanafanya kulingana na utaratibu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hatua hii ya pili hiyo ya kuandaa maboresho, yaliandaliwa maboresho kama 46, lakini yale maboresho yaliwekwa kwenye makundi matano. Labda niyataje kwa haraka haraka.
Itakuwa vizuri zaidi.
Ya, hayo makundi matano, kundi la kwanza nisema ni kundi lile ambalo linabeba maboresho ambayo yanaharakisha, yanafanya urasimishaji wa ardhi uwe rahisi. Yakawekwa maboresho yake kadhaa pale. Na kundi la pili la maboresho akasema kwa sababu nia yetu ni kufikisha Watanzania kuondokana na umaskini, kundi la pili liwe maboresho yale yanayorahisisha matumizi ya rasilimali ardhi, kuleta fedha zaidi, kupunguza umaskini, kutumia kiuchumi.
Yeah. Yeah.
Kundi la tatu likaja kwenye biashara, kwamba biashara nayo kwa sababu watu hawaoni urafiki wa kurasimisha, basi tutengeneze maboresho ambayo yanatengeneza huo urafiki, yanafanya urasimishaji uwe wa haraka na wa gharama nafuu.
Yeah.
Na kundi la tatu akasema kwamba biashara zetu ni zile zisizokuwa, sasa tutengeneze maboresho ambayo yatafanya biashara zile ambazo zinakuwa. Kwa hiyo haya makundi manne yakawa yanalenga moja kwa moja, mawili ya biashara, mawili ya ardhi. Lakini kundi la tano sasa wakasema kuna mambo ambayo ni mtambuka, mengine yako TAMISEMI, mengine yako kwenye vitambulisho, mengine yako kwenye sekta zingine, tuandae maboresho ambayo ni mtambuka.
Yeah.
Kwa hiyo kundi la tano likawa ni maboresho yale ambayo ni mtambuka.
Yeah.
Hayo yakafanyika na yenyewe yakapelekwa serikalini. Hiyo kazi hiyo ilifanyika toka Januari 2006 mpaka Mei 2008. Na katika kipindi hicho Pia uliandaliwa mpango kazi. Mpango kazi wa miaka 10 ili wa kufanya sasa tufuatilie yale yote ambayo tumeona kwamba ni shida. Lengo ni nini? Kazi gani ifanyike? Nani afanye?
Mm.
Tutafikia wapi? Ya miaka 10.
Yeah.
Ya hiyo kazi ilifanyika katika hiyo awamu ya pili.
Yeah.
Awamu ya tatu ni utekelezaji sasa. Na huu utekelezaji ni utekelezaji wa haya maboresho ambayo yamependekezwa.
Mm.
Hiyo awamu sasa ilianzia mwezi Julai 2008. Maana baada ya kumaliza mwezi Mei ile taratibu za kupeleka serikalini na kupata approval ikaanza Julai 2008.
Mm.
Na hii awamu inaendelea mpaka sasa.
Yeah.
Kwa sababu utekelezaji ambao ni kwa ajili ya kupima mashamba, kwa ajili ya kurasimisha biashara, kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha mindset za watendaji. Lakini mfumo ambao tunautumia Mkurabita, Mkurabita tuko wachache sana. Na hili tatizo ni kubwa, ni la kitaifa.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo ambao tunautumia ni ule wa kujenga uwezo wa halmashauri, uwezo wa mamlaka za serikali za mitaa, ili kazi hii ifanyike na wao wenyewe, waimiliki wao, wafanye wao. Pale ambapo inabidi kuwapa vifaa tunafanya hivyo, pale ambapo inabidi kutoa mafunzo ya nadharia tunafanya hivyo, pale ambapo inabidi kutoa mafunzo ya vitendo tunakwenda pamoja kufanya hivyo, na baadaye wanaendelea kufanya wao.
Mm. Mm.
Na awamu ya mwisho ni ya nne, ambayo ni ya mwisho, ni ya ukuaji wa mitaji na utawala bora, ambao hiyo sasa ndio msingi mkubwa kabisa, kwamba yote yalikuwa yanafanywa kwa sababu ilikuwa inaonekana kuna hali ya umaskini, lakini tunataka watu wakuze mitaji, tunafanyaje?
Yeah. Ya nne hiyo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikawekwa awamu kwa ajili ya ukuaji wa mitaji na utawala bora. Utawala bora ni muhimu sana kwenye ukuaji wa mitaji, kwa sababu kama huwezi kupima, maanake huwezi kujua kwamba mitaji inakuwa haiwezi kukua.
Yeah.
Kwa hiyo utawala bora ukawekwa hapo kama muhimu. Na ili eneo linafanyika sambamba na utekelezaji.
Mm.
Tulianza kufanya hii mwaka 2012 kama sijasahau, mwaka 2012 mpaka sasa. Na msingi mkubwa tuliamua kuanzia kwanza vijijini, kwa sababu kule vijijini ndio tunaona tatizo ni kuna watu wengi zaidi na tatizo ni kubwa zaidi, kwa sababu wao uwezo wao wa kuona fursa ni mdogo, na wanaweza kaona fursa afu wakaogopa.
Mm.
Kwa hiyo kazi tunayoifanya ni ya kutoa mafunzo kule vijijini, kuondoa ile hofu, lakini pia kuwafungua macho ya kuona zile fursa ambazo zipo.
Yeah.
Kama pale pana benki, basi tunakwenda na benki kafungue fursa, ieleze watu shughuli ambazo benki zinafanya, fursa ambazo au huduma ambazo wale wananchi kutoka kijijini wanaweza wakazitumia. Na hiyo tumefanya kwa kiasi kikubwa sana, na imesaidia sana kufanya watu wafunguke kuona fursa na hata kuendelea kupata mikopo katika hali ambayo inaridhisha kule vijijini.
Mm. Yeah. Nini sasa faida ya mfumo huu rasmi kwa mfanyabiashara?
Kwa mfanyabiashara faida ziko nyingi. Ukimwangalia mfanyabiashara tu yeye mwenyewe, kama nilivyosema mwanzoni, watu wengi wanafanya biashara za kuganga njaa.
Mm. Yeah.
Lakini ukitaka biashara, wewe mfanyabiashara umeanza na mtaji wa 150,000, baada ya muda useme ni 300,000, baada ya muda useme milioni 1, baada ya useme nabadilisha biashara sasa na nafungua tawi mahali fulani.
Mm. Yeah. Yeah.
Biashara zinazokuwa. Na kama nchi ingepata wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara za namna hiyo, maana kwa ujumla wake uchumi ungekwenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa mfanyabiashara akiwa rasmi, ya kwanza anaweza kukuza mitaji kwa urahisi kwa sababu anatambulika.
Yeah.
Wewe unapokwenda benki unataka kuchukua mkopo, benki watakwambia sisi hatuhitaji wewe sura yako wala wewe ulivyo. Sisi tunataka kujua hali yako ya biashara iko namna gani.
Mm.
Sasa kuwaeleza hali ya biashara iko namna gani, lazima useme mimi nimesajili biashara yangu.
Mm.
Jamani, mimi ni Mtanzania mzuri, ni mlipa kodi.
Mm.
Jamani, mimi natunza kumbukumbu zangu. Pale pa kumbukumbu watasimama haraka sana, sababu tuonyeshe kumbukumbu zako.
Yeah.
Wanataka kumbukumbu. Ukiwapa kumbukumbu wataona kwamba kweli huyu anapata faida au anapata hasara. Kama anapata hasara atalipaje mkopo wetu?
Mm.
Huyu hatuwezi kumkopesha. Sasa usipofanya hivyo afu akisema tu hatuwezi kukopesha, si utalalamika.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na rekodi zako vizuri, wataangalia, watasema huyu anatakiwa kukopeshwa. Lakini watasema wewe una akaunti na sisi kama benki.
Yeah.
Una akaunti na sisi, unaanza kujiuma meno.
Mm.
Unajua sasa, basi fungua kwanza akaunti, fanya na sisi kama miezi 3, alafu baadaye tutaelewana.
Mm.
Lakini kama toka mwanzo wewe ulikuwa una operate hivyo, umefungua akaunti, unapokwenda pale wanaangalia tu hivi uwekaji wake wa fedha ukoje, kwamba jinsi anavyofanya biashara kweli yuko fomu, yani akipata anapeleka benki, akihitaji anaenda kuchukua.
Yeah.
Ile kupeleka benki kwenda kuchukua ni discipline ya biashara.
Mm.
Kwa hiyo benki wanafurahi wakiona mfanyabiashara mwenye discipline ya namna hiyo. Mtu anayeona anasema huyu apewe tu mkopo kwa sababu tunaweza kutrack mapato yake kwa urahisi.
Yeah.
Hizo ni baadhi tu ya biashara ya faida ambazo yule mfanyabiashara anaweza kuzipata kwa yeye kuwa rasmi.
Yeah.
Ya, inamwezesha yeye kukuza mtaji kwa haraka na kuwa na discipline ya kuendesha biashara ambayo inakuwa.
Yeah. Uelewa wa wananchi ukoje kwa maana ya jamii kuhusu mpango huu wa kurasimisha rasilimali na biashara kwa wanyonge?
Tuliandaa mkakati wa mawasiliano toka mwanzo, lakini kama unavyojua wananchi mara nyingi unapowaambia habari ya urasimishaji huwa maskini wanafikiri kwamba unataka tu walipe kodi, yani hutaki wapate faida, unataka walipe kodi.
Yeah.
Lakini kumbe nia sio kulipa kodi. Na kulipa kodi, ningependa Watanzania waelewe hili, mtu sio analipa kodi tu kwa ajili ya kulipa. Na kama unafanya biashara na unaweka kumbukumbu zako vizuri, unalipa kodi kulingana na faida uliyoipata.
Yeah.
Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amejitahidi sana kuondoa hili wingu kwa Watanzania kwamba kulipa kodi ni tatizo. Kulipa kodi, ile kodi inasaidia kufanya shughuli za maendeleo.
Yeah.
Sasa uelewa wao wa mwanzo ulikuwa na shida kwa ajili hiyo. Lakini sasa hivi jinsi tunavyokwenda mbele na jinsi serikali inavyoendelea kuimba juu ya umuhimu wa kulipa kodi, sisi tunapata urahisi wa kuwaeleza Watanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Watanzania wanaendelea kuelewa, na tunawaomba sana hata nyinyi wanahabari, vyombo mbalimbali vya habari vitusaidie kueleza hili na faida yake, na kwamba kila Mtanzania anao wajibu wa kujenga nchi yake.
Yeah.
Kila Mtanzania anao wajibu wa kusimamia maendeleo yake. Huwa nasema mara nyingi kwamba serikali inatengeneza miundombinu. Inatengeneza miundombinu ya kufanya shughuli zetu ziende inavyotakiwa.
Yeah.
Sisi tunatakiwa kukimbilia kutumia ile miundombinu ambayo serikali imetuwekea. Kwa hiyo uelewa bado tunaendelea nao, na nyinyi mtusaidie kuendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa vizuri zaidi.
Na kuna takwimu hapa nimeziona inaonyesha kuwa asilimia 98 ya biashara hazikizi matakwa ya sheria na kwamba thamani ya rasilimali zote na biashara zipo thamani ya rasilimali na biashara zote nje ya mfumo ni dola za Kimarekani bilioni 29.3. Nataka kufahamu tafiti hii ilikuwa ni ya kipindi gani?
Okay. Utafiti huu ni ule uliofanyika kipindi cha awamu ya kwanza, ile ya mwaka 2004 mpaka Oktoba 2005.
Yeah. Yeah.
Yaani Novemba 2004 mpaka Oktoba 2005. Kwa hiyo hali hiyo ni ya kipindi hicho, Novemba 2004 mpaka Oktoba 2005.
Yeah.
Ya, ndio matokeo hayo yalionyesha hivyo.
Aha, kwa miaka ya hivi karibuni kuna tafiti yoyote ambayo inaweza ikawa tofauti na hii?
Asante sana. Ya, umeuliza swali zuri kabisa, kwa sababu mtu yoyote ukimwambia miaka 10 iliyopita au miaka 10 na ngapi iliyopita nilifanya kitu fulani kimenipa matokeo haya, utataka kujua maendeleo yakoje kwa sasa.
Yeah. Kweli.
Na sisi tumeliona hilo, lakini tulipata changamoto kidogo kwamba toka serikali ilipoanzisha hii ajenda ya urasimishaji imekuwa rafiki mno kwamba kazi hii imekuwa ikifanywa na watu wengi. Hii ya kurasimisha biashara kwa mfano, NGOs zimekuwa zikifanya, CBOs zimekuwa zikifanya, ziko private sector ambazo zimekuwa zikifanya, na MKURABITA inafanya, wizara zetu zinafanya hapa na pale, halmashauri zinafanya. Kwa hiyo na hakuna mtu ambaye yuko pale ana coordinate shughuli hii, ana coordinate hawa watu wote. Kwa hiyo tukasema MKURABITA mwaka huu hebu tufanye utafiti mpya. Tufanye utafiti wa mwaka 2017 ambao utajumuisha kazi zilizofanywa na hawa wadau wengine wote.
Yeah.
Hizi private sector na wengine wote ambao wamefanya hizi kazi, tujue kazi wanazofanya zimeleta matokeo ya namna gani. Kwa hiyo kwa sasa nikisema nitasema kazi ambayo MKURABITA imefanya.
Yeah.
Mimi natamani niseme kazi ambayo imefanywa kama taifa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kukamilisha huu utafiti naweza kutoa haya majibu.
Yeah.
Na kwa sasa tumeanza kama pilot, tumefanya kwenye mikoa mitano Tanzania bara na Unguja na Pemba pia, ili kuweza kujua tukienda nchi nzima hali itakuwa namna gani.
No.
Nia yetu tupate majibu ambayo ni ya kimkoa, kwamba kila mkoa ujue hali yetu iko namna hii ya uchumi rasmi, mfumo rasmi uko hivi, mfumo ambao sio rasmi uko hivi kwenye mkoa huu, ili wanapofanya mipango, wanapoweka policy zao katika mkoa wajue tunatakiwa kufanya hivi kwa sababu hali yetu sio rasmi kwa kiasi hiki.
Yeah.
Kwa hiyo maeneo matano tuliofanya ni tumefanya Dar es Salaam, tumefanya Tanga, Mtwara, Mwanza na Dodoma. Na kama nilivyosema kwa Zanzibar tumefanya Unguja na Pemba.
Yeah.
Sasa taarifa inaandaliwa sasa hivi ili tuweze kujua katika mikoa hii hali iko namna gani kabla hatujaanza sasa kusema kwenda nchi nzima.
Yeah. Tumeangalia awamu nne, awamu ya kwanza mpaka ya nne. Sasa nini matokeo ya utekelezaji kwa awamu zote hizi?
Matokeo ya utekelezaji, labda niseme kwamba kwa mfano urasimishaji wa ardhi.
Yeah.
Ardhi iko ardhi ya vijiji na ardhi ya mijini.
Naam.
Na hizi sehemu mbili zote zina sheria mbili tofauti ambazo zinaongoza.
Tofauti.
Kwa ardhi ya vijijini ambayo tumefanya kazi kubwa kidogo huko, tumekwenda kwenye halmashauri 52 kwa Tanzania bara.
Yeah.
Na kwa Zanzibar tumekwenda kwenye wilaya 4. Kule Zanzibar imefanyika kazi ya kutosha na huku bara pia imefanyika kazi ya kutosha. Na kwa bara kwa mfano tumeenda kwenye vijiji kama 199 katika hizi halmashauri 52.
Mm.
Na kazi iliyofanyika tumepima mashamba zaidi ya 109,000 hivi kama nakumbuka vizuri, zaidi ya 109,000 ya mashamba ambayo yamepimwa na hati zaidi ya 71,000 ambazo zimepelekwa kwa watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana haya mashamba yote yalikuwa yako kwenye mfumo usio rasmi.
Mm.
Haya mashamba yote ni yale ambayo yalikuwa na unyonge, yasingeweza kutumika kutafuta rasilimali au kutafuta mitaji.
Yeah.
Kwa hiyo wenye mashamba haya wameweza kuyatumia sasa hata kukopa kutoka NMB, wametusaidia sana kufanya kazi, CRDB wamefanya sana, hata mifuko ya jamii imefanya sana kazi.
Mm.
Kwa hiyo mikopo ambayo imekwenda kwa wananchi kwa upande wa ardhi vijijini kwa mfano ni karibu bilioni 2.9 hivi, ambayo ni wananchi wa mashamba yao mmoja mmoja.
Mm. Yeah.
Lakini kwa sababu kuna watu wenye mashamba madogo na hao wote pia wanahitaji huduma hii, kwenye eneo lile ambalo watu wana mashamba madogo tunatumia vyama vya ushirika, vile vyama vya wakulima.
Yeah.
Tunawafundisha viongozi wa vyama vya wakulima ambavyo wao sasa wanawasimamia.
Mm.
Benki wanatamani wadili na watu ambao wana mashamba makubwa kwa sababu inakuwa ghali kudili na moja moja wale wadogo wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwaweka kwenye makundi, vyama vya ushirika vinasimamia hiyo. Na mikopo iliyopatikana kwa kupitia vyama vya ushirika kama bilioni 4.7. Kwa hiyo unaweza kuona hapo karibu bilioni 7 zimekwenda kwa ajili ya wale wanaomiliki mashamba.
Yeah.
Ya, hayo ni mafanikio makubwa.
Mm.
Lakini kwa upande wa ardhi mijini ambayo tumekwenda kwenye halmashauri kama 10 kama nakumbuka vizuri, kama 10, na mashamba yaliyopimwa kama 11,000 hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini katika mashamba 11,000 hati ambazo zimetolewa kama 3,111.
Mm.
Lakini na kwa eneo hili pia wapo waliopata mikopo. Mikopo iliyotolewa kwa eneo hili ambayo tunaifahamu ni kama bilioni 1.1.
Mm.
Najua tuna shida moja ambayo wanaieleza mara nyingi, watu hawapendi kujulikana kwamba wamekopa. Lakini kimataifa, financial management nzuri ni yule mtu ambaye anatumia fedha za kutoka nje kukuza mitaji yake.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo ukifuata utaratibu vizuri, ukakopa, ukarejesha, ukakopa, ukarejesha, mtaji wako utaendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo kwa upande wa ardhi ni namna hiyo.
Naam.
Na kwa upande wa biashara, unajua biashara tunazohangaika nazo ni hizi ndogo ndogo sana.
Mm.
Kwa hiyo ambayo tuna taarifa nao kama watu 1,050 hivi wamekwisha kopa.
Mm.
Lakini kwa sababu ni mikopo midogo midogo, jumla yake ni kama bilioni 1.1 na yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ukijumlisha kwa ujumla wake mikopo ambayo imetolewa kwa kutumia huu utaratibu ni kama bilioni 10 mpaka sasa, zile ambazo tunazo taarifa, lakini naamini mikopo ni mingi zaidi imetolewa.
Mm. Yeah.
Hayo kwetu ni mafanikio.
Mm.
Ya, lakini mafanikio mengine pia uliniuliza watu wanajua kiasi gani. Wale ambao wanajua hata mindset zao zimebadilika.
Yeah.
Sasa hivi hata ukipanda kwenye daladala mtu atakwambia, wewe hauko rasmi bwana.
Naam.
Hiki sio fomu bwana. Hii tiketi yako sio rasmi bwana. Kwa hiyo mimi huwa nikisikiliza vitu kama hivyo nakaa kimya, nasema nafikiri hii kazi imefika.
Yeah.
Watu wameanza kuelewa kwamba kila shughuli ambayo tunaifanya inatakiwa ifanyike katika utaratibu ambayo ni rasmi.
Mm.
Kwa hiyo kubadilika kwa mindset, manake baadaye hali ya uchumi itaendelea kubadilika zaidi.
Yeah.
Yeah.
Mafanikio mengi sana umeyataja na kuna mafanikio moja fulani nilijaribu kuyaona, nasemekana kwamba kati ya mafanikio ya urasimishaji biashara ni kujenga kituo kinachoitwa One Stop Formalization Center huko Morogoro. Nini umuhimu wa kituo hiki?
Yeah, asante sana.
Mm.
Wakati tunafanya utafiti,
Mm.
moja ya sababu kwa nini watu hawarasimishi biashara ilikuwa ni ile, unajua ili ufanye urasimishaji ukimbie uende BRELA, na mimi niko Mwanza natakiwa niende BRELA Dar es Salaam, uende halmashauri kwa ajili ya leseni, na kama wewe ni ya biashara uende TFDA, uende sijui benki kufanyaje, yani kuna sehemu nyingi za kwenda.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo watu ndio maana walikuwa wanasema, kwani napoteza muda, ngoja niendelee tu kufanya biashara yangu.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema kumbe basi tukiunganisha hivi vitu tukaweka mahali pamoja, watu wengi watafanya urasimishaji.
No.
Kwa hiyo tukasema hebu tuanzie Morogoro. Tukashirikiana na halmashauri, wametupa ushirikiano mzuri sana manispaa ya Morogoro.
Yeah.
Lakini tukashirikiana na BRELA pia.
Tukashirikiana na TRA, tukashirikiana na benki ya NMB pale Morogoro kuweka miundombinu kwenye ofisi za biashara pale na kwa wamezifanya pale.
Mm. Mm.
Na hii unajua, kwa kipindi cha mwaka mmoja zaidi ya watu 3,400 na zaidi wameweza kurasimisha biashara zao kwa kutumia hichi kituo.
Yeah. Yeah.
Na sio hivyo tu, yale mapato yanayotokana na leseni yamefika karibu milioni 371.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa faida kwa halmashauri na zile fedha ni za manispaa, ndio wanasema internal sources zao sasa.
Yeah. Mm.
Lakini kwa wafanyabiashara wengi wamepata faida kwa sababu wamerasimisha kwa urahisi na wameendelea.
Mm.
Benki iko pale, mtu kama yuko rasmi na anataka mkopo anasogea hapa, anaenda benki hapa. Kwa hiyo shughuli zote za tunaita business development zinaweza zikafanyika mahali pamoja.
Mm. Yeah. Yeah.
Na sasa hivi tulivyojipanga, mahali popote tutakapokwenda kwa mwaka huu tunatarajia kwenda halmashauri ya wilaya ya Urambo, tunaenda hivi karibuni, lakini tutakwenda Bariadi pia kwa mwaka huu.
Mm. Mm. Yeah.
Hayo maeneo ambayo tunakwenda lazima tuhakikishe kwamba tumetengeneza hicho kituo.
Mm.
Tushirikiane na halmashauri na niziombe hizi halmashauri waangalie hata maeneo yanayofaa kuweka hichi kituo pale kwenye miundombinu yao ya kawaida, ili tuepuke gharama mpya.
Mm. Yeah.
Tufanye hivyo ili wafanyabiashara wengi waweze kuingia katika mfumo rasmi na wawe washiriki katika uchumi wetu huu unaokua.
Mm. Mm. Yeah. Kwa sasa vipo vingapi hivi vituo?
Kama nilivyosema tumeanza na hapo Morogoro na ni hii mwaka jana tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini maeneo mengine ambayo tumekuwa tukienda tunafanya kwa mfumo wa kituo lakini bila kuweka kituo.
Aha.
Kwa hiyo hata tumeshaenda kwenye halmashauri kama 9 kwa Tanzania bara na 3 kwa Zanzibar, wilaya 3 kwa Zanzibar.
Mm. Mm.
Sasa tunahakikisha hawa watu wote wanakuwepo pale, lakini hatukuwa tunasema tuweke permanent kituo.
Mm. Mm.
Hii ya kuanza kuweka permanent kituo ndio tumeanza Morogoro, na kuanzia mwaka huu kila tunapokwenda tutaweka kituo.
Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwa hiyo hapo umegusa makundi manne hapo na wanahabari nao.
Ndio.
Mtazamaji ni Serapia Mgembe, yeye ni mtendaji mkuu wa MKURABITA kwa maana ya mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara kwa wanyonge Tanzania. Tulikuwa tumezungumza mambo mengi sana, wengi inawezekana walikuwa hawafahamu majukumu ya MKURABITA, lakini sasa kupitia kipindi hiki cha Mlimani Asubuhi sehemu ya Jahala umeweza kupata elimu ya kutosha kuhusu MKURABITA. Sina la ziada katika kipindi cha Mlimani Asubuhi, nikushukuru kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu nahitimisha. Lakini katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti alikuwepo hapa Joel Mwamuzi kukujuza zile taarifa mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na katika Jahala Serapia Mgembe ndio nimemaliza naye hapa tukizungumzia MKURABITA na majukumu yake kwa ujumla. Nikushukuru tena na nikutakie tu siku njema na uendelee kutazama vipindi ambavyo vinaendelea kuruka hapa hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshirikiana nami, asante na kwaheri.